James Orengo. James Orengo, hiyo kundi ile ya Linda Mwananchi ambayo kijana wetu Edwin Sifuna ako. Umesikia juzi James Orengo akasema that he is the most qualified person to be president of Kenya. Pande pia ya Kalonzo huko wamesema liwe liwalo juu chini mpaka akuwe Kalonzo. Huko juu kwa Gachagua, Gachagua amesema juu chini kushoto kulia mpaka yeye akuwe rais. Huko Nairobi tulikuwa na vijana yetu wawili, yule mwenye ametoroka anakuja kutafuta gavana ya Bungoma hapa na ataanguka, na yule mwenye amebaki huko ni kijana yetu Edwin Sifuna ambaye ni senator wa Nairobi. Sasa nyinyi msifike mahali mudanganye kijana yetu, alafu hiyo kiti, yani ni wakora. Wanaambia Edwin Sifuna, wewe simama urais, alafu wametafuta senator ya kuchukua kiti yake. Ndio baadaye wakisema wewe sijui bla bla bla, ndio tukose. Hii dunia mpaka uweke area kwa juu uone mbali kule mbali kule. Ama namna gani? Hii Bungoma yetu hii, sisi tumesema wale vijana rika yangu, tunataka sisi ambao tuliingia kwa uongozi wakati ya Uhuru Kenyatta, tunataka wakati William Ruto anaondoka, wale watu yote alikuwa nao kwa KANU mwaka wa 2032 waondoke wote wapande kwa basi moja, ndio sisi tukuje kuchukua nchi tufanye namna gani kuendesha mbele. William Ruto is the last top cream from KANU to lead our country. Hiyo ikiisha namna hiyo, from there going forward, sisi, mimi mwenyewe natembea nimejipanga. Mimi nakuwa Bungoma hapa, hata hii watu yote hii nafuta wanaenda nyumbani, najipanga huko mbele, mimi ndio nakuja kuwa rais wa nchi ya Kenya. Hawa namna gani? Mimi nimefanya mkutano, watu wanakuja 15,000, wanakuja 20,000, lakini siku na ile kiburi ya kusema ati nisimame urais. Mimi nataka tu kuwa governor ya Bungoma, ndio Bungoma hii ikuwe a model county, ndio Kenya ijue how a county can be led. Huko mbele, hapo mbele, mimi natangaza kuwa nataka kuwa rais wa nchi ya Kenya na kwenda mbele. Hamna gani?